Hi everyone. Sijui sasa hii ndio tuseme nini. Wengine nao watanichukia, lakini hapa nataka kusema ukweli. Lazima tuseme ukweli kidogo. Huyu jamaa ameenda kwa studio ya Dave huyu. Unajua jamaa anaongea story za jaba. Na Biblia pia imesema, kwa Biblia kuna mahali imeandikwa, don't be someone mwenye ambaye anakubali kila kitu. Eh? Wewe kama ni yes, yes, unaenda tu na maji yes. Kuna zingine lazima ukatae. Like huyu jamaa anakataa. Hata kama wata rescue mtu mwingine ni vizuri, itakuwa sawa, lakini story ambayo anaeleza mwenye kuna experience vizuri anaweza sema huyu jamaa anaongea story ya jaba. Why am I saying this? Number one, huyu jamaa anasema alikuwa anapeleka client na ilikuwa inaelekea saa 4, alafu ameona apite kichochoroni kichochoroni ili afike haraka haraka. Ni vizuri. Sasa nasema kwa hiyo harakati amekutana na watu watatu, wamevaa nguo nyeupe, wamekava kichwa na amebeba mtu. Alafu amesema alialika wale na tai, alafu akazima tai, alafu wale akamulika na tochi yao hivi. Alafu at the moment ameweka simu akaweka pikipiki kando. You know, huyo mtu ambaye anaelezea venye kitu ameona, ameweka pikipiki kando. So afuata kuweka hii pikipiki kando, ameanza kufuatilia hawa watu, hawa watu, hawa watu. Alafu imefika mahali wameweka yule mtu chini, alafu anaongea lugha ambayo hawasikii hivyo tu. Na huyu tycoon alipotea lini? Hata kama ni huyu ni tycoon surely. Tangu hiyo siku bado anabebwa tu kwa barabara, jamani, jamani, bado anabebwa tu. The thing is hata mtu siji kataa uliona, lakini huyu mtu sio tycoon. Ni mtu ambaye tu alitekwa nyara, but the same day alitekwa nyara the same day, lakini sio tycoon. Tycoon alitekwa nyara na Kamau. Okay, pastor alituma Linet, pastor akatuma Kamau, akishatuma Kamau, pastor akachukua Kamau, akachukua Tycoon akapeleka pastor, pastor akachukua akaleka master, master akachukua akapeleka kiongozi. Sasa the thing here, hawa wajui Tycoon ni nani, wajui kisura. Ndio maana unaona wanampeleka mtu huku wanadhani ni huyu, kumbe si huyu, ni huyu, kumbe si huyu. So hiyo ndio kitu inaendelea hapa. Lakini hiyo story ya ajabu, huyo jamaa amesema ameona mtu kama tycoon, that's null and void. Kitu kama hiyo hakuna. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi nakwambia kweli, hakuna kitu kama hiyo. Huyu kijana maybe he can be a good Samaritan, a good whistleblower, sijui Samaritan. But the way he explaining those things, mwenye akuna professional investigation anasema huyu jamani anadanganya huyu jamani. Kwanza ni vizuri kujua angalie mtu direct, anaangalia kando kando hivi, anashika shika mkono hivi. So such kind of a person is very easy to know kama anadanganya ama danganyi. So senior, mimi I just wish you successful in your work. Just do, enda tu hapo kuwa makini na ofisa Mark, lazima ukuwe na bunduki, the best but backup ever. So mi najua huyu kijana hiyo story ameongea ni story ya jaba, lakini sini ya ungesanitize simu yake. Otherwise subscribe, like and share.